Ajabu sana kwa sababu hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu kama mwenye mali yake anaamini hiko kitu sio sahihi, alafu wewe unalazimisha kwamba hiko kitu ni sahihi. Nilizungumza kwamba mimi naona ana vitu vingi na mchezo wake, mtindo wake wa uchezaji, namuona Karim Benzema. Watu wengi hawakuni, yani sikueleweka. Yeah, lakini mimi niliamini hivyo kwa sababu mwaka 2008, 2009 nilimshuhudia Karim Benzema akiwa Lyon ya Ufaransa. Ilikuwa ni mchezaji ambaye anapata nafasi nyingi sana, ana mikimbio mizuri sana, anacheza kwa kujituma sana, work rate yake ni kubwa sana eneo la ushambuliaji, lakini ilikuwa ni changamoto kupata magoli kwa Lyon, lakini Real Madrid waliweza kumwamini na kumpa mkataba. Real Madrid ni mabingwa mara zote wa klabu bingwa barani Ulaya, of course ndio klabu bora ya karne, umeelewa vizuri eh? Na wakati huo Real Madrid wanamchukua Karim Benzema, wakati huo Karim Benzema anatakiwa na Alex Ferguson, wakati huo mabingwa wa Ulaya UEFA Champions League 2008 ya kina Cristiano Ronaldo, Tevez, Giggs, Paul Scholes, Wayne Rooney na wengineo, kina Luis Nani na wengineo, umeelewa eh? Lakini alikataa, aliopt kwenda Real Madrid na kuanza vizuri Real Madrid, lakini walimvumilia na baadaye ni moja kati ya wachezaji ambaye alicheza na wachezaji wakubwa kama Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, umeelewa vizuri eh? Lakini alikuwa anacheza eneo la ushambuliaji la kati, lakini yeye ndo anachezesha wenzie ambao wanatokea wide. Ilikuwa BBC, si ndio? Kwa maana ya Benzema, Bale pamoja na Cristiano, na aliipatisha mafanikio Real Madrid, na walivyoondoka Cristiano na Bale, baadaye alienda kuchukua Ballon d'Or, umeelewa? Lakini watu wengi walikuwa hawamuelewi, wanamuelewa Cristiano na Gareth Bale. So kwangu mimi niliamini, nilikuwa naiona hiyo potential ya mtu kama Mzize. Ni mchezaji ambaye ana mikimbio sahihi eneo la kati, eneo la pembeni, anaweza ku hesitate, anafanya turn, anaweza kushoot nje ya box. Ameonyesha hapo exceptional. Kuna wachezaji wangapi wa kimataifa ambao ni tegemeo kwenye Yanga, lakini yeye ameweza kuamua mchezo kwa sababu ile comeback ndio imewafanya Yanga warejee kwenye mchezo. So kwangu mimi nililiona la Mzize la muda mrefu, miaka 3 nyuma, na mashabiki wa Yanga ndio walikuwa wakinizomea, walikuwa hawaamini hilo. Leo hii tunaambiwa kuna maofa mengi tu Uarabuni. Leo hii akikaa nje watu wanaamini anatakiwa acheze ndani. Amewagharimu nini Yanga? Mchezaji ametoka timu B. So kwangu mimi naamini Clement Mzize ni Benzema wa Tanzania. Utanielewa, ipo siku.
Okay, sawa.
Yes.
Kama umeona hivyo Clement Mzize amekuwa na kiwango hicho, unafikiri ni wakati sahihi sasa kuondoka kwenda kutaka maisha katika vilabu vingine vikubwa na kuingiza kipato kikubwa zaidi?
Mpira wa miguu ndio kazi yake. Mpira wa miguu ndio kazi yake. Na kama mpira wa miguu ndio kazi ya Clement Mzize, kwangu mimi kama Yanga kutakuwa na maslahi na aendelee kuimarika, kwa sababu bado ni mchezaji ambaye ana vitu vingi bado vya kuendelea kuimprove, shabaha, uwezo wake wa accuracy passes, zile maamuzi sahihi, kuwa na maamuzi ya haraka yenye tija kwenye timu, kuwa na ubavu wa kuamua mchezo kama alichokifanya leo hapa. So kama atakuwa anaendelea kuimprove, abaki Yanga kama msimu mmoja, mmoja na nusu, baadaye angalie maslahi aondoke.
Okay,
Mara mwisho wakati nafanya interview na wewe hapo jana ulisema kwamba Yanga leo inaenda kuchukua pointi tatu muhimu. Pengine kitu gani ulikiona, ni falsafa mwalimu au fomu ambayo Yanga alikuwa nao katika mechi zilizopita?
Ilikuwa ni nafasi ya pekee kwenye uwanja wa nyumbani. Yanga inaendelea kuimprove. Yanga inaonyesha nafasi ya kuonesha kwamba wewe una nafasi ya kuwaona wao wanaenda wapi. So kitendo cha wao kuendelea kuimprove kwenye ligi, michezo mitatu mfululizo niliyoiona, niliamini kabisa kwa fomu ile ya Mazembe ambayo aliionyesha kwenye mchezo wa Lubumbashi, sare ya 1-1, kutokuwa na uwezo wa kumaliza mchezo mwishoni, ilikuwa wazi hawana mchezo wote, wamerelax. Yanga inaendelea na michuano huku, inaendelea kuimprove kasi yao. Let me nikukumbushe tu, hakuna Clatous Chota Chama, binadamu wa pekee kwenye nchi hii kwa miaka 6 ndo ana calmness ya pekee ndani ya kiwanja, utulivu wa hali ya juu. Hakuwepo, hayupo Yao Kouassi Attohoula ambaye mwaka jana aliingia kwenye kikosi bora cha msimu 23-24 Tanzania. Hakuna Max Nzengeli. Nani asiyefahamu fomu ya Max Nzengeli hapa nchini?